What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are here in Vihiga. We are still working on this amazing 3-bedroom house. This house, when we started, it was a very painful story. But today, if I say painful story, suppose I write a caption and say painful story in Vihiga, no one will agree, because through God, things have really changed. He has enabled us to help our client change his story. I know wherever he is, he's currently smiling. We started this house some months ago. Tukaanza kuijenga, tumekuwa kwa safari ya kuifanyia tu updates, updates. We did the roof again. Hiyo roof tulitoa tukaweka ingine, and here we are. I want to give you a tour. I take you around, I show you what we are doing. Maybe also my client will get opportunity to keenly see what we are doing here. I told you that this is one of my clients who trusted me. Someone else had injected him some pain, but we are here. He trusted us kukuja kumtengenezea hapa. Tunajaribu kumalizana na hiyo uchungu kabisa. Sawa sawa. So my team is here. We are currently tunaweka rangi. We have done skimming. Tumeweka nia nje. Now, just little things that we'll be doing. I want to go around. I hope people can now see this house. Hii nyumba tushaweka rough and tough around the house. Sasa ni client atakuwa anachagua nataka rangi gani kwenda na nyumba yake. Na mimi Isaac's Insights nitahakikisha tunampatia hiyo. So I want to go around niwaonyeshe nyumba, niwaonyeshe ile kazi inafanyika. And I know at the end of the day, maybe someone who has not been following this project will criticize us. But someone who has followed this process knows that it is true that in Kenya, if you don't do it right when you are on construction journey, it will be painful. To my client, I understand the pain that you have gone through, but I know from today going ahead, you will be smiling, kwa sababu ile nyumba yenye sasa mtu angeangalia kitambo na aseme si mzuri, saa hii imetokea vizuri sana. So nje tumeweka rough and tough. Whatever you are seeing, it's rough and tough. We have not applied the rangi because client hajachagua, that will be coming later, but tumejaribu tu kufanya hivi so that tujaribu kufuta client wetu machozi, na najua yanafutika. You look at our roof, tumeweka high roof. Initially when we came here, nyumba yenye ilikuwa hapa haikuwa high roof. Lakini sasa mnaona sisi mambo yetu, tuliinua nyumba tukajengea mawe zingine tukainua. Will you believe that this is a renovation that we have been doing? You will not believe. And also I saw someone commented the other day and said that, hey, Isaac, hii mambo ya mtu kutoa mabati hata before aingie kwa nyumba inauma sana. It is very true. It is always painful. And I'm advising my viewers, please don't look at us and think that we are expensive. We are not. As much as we are doing the right thing on your house, even if we ask that extra coin yenye ule fundi wako wa kijiji hata kuomba, be sure sisi tutakufanyia kazi mzuri na mwisho wa siku hautakuwa na kuregret, kwa sababu if you don't do it right in construction, it may be expensive na inaweza kuja hata before jua ifike. Unaona jua iko pale saa hii inaenda kule, inaendanga jioni. Tuliambiwanga east and west, sijui inatoka east inaenda. Mwalimu wa primary ako hapa, my mwalimu kwanza wewe sasa salimia watu na uambie watu unafanyanga nini.
Yes.
Story ya walimu imekusaidia hapa.
Yeah, thank you. Thank you so much, Mr. John Mukango Walwanga. Isaac, I've been going around his sites of his projects. I'm here to see a very wonderful structure having been restructured. And I even admire that he could also do for me one, because I also built a house with a lot of shortcomings. But anyway, I see this is a very wonderful work before us. And I believe going forward, he's going to do much in this industry of building.
Tell people what you do, because most people will want also to know.
Okay, I do my own business.
Tell people what you do. You are a retired teacher.
I've opened my own farm.
Angalia kamera huku.
Yeah, I do Pit or latrine exhausting, supply of disinfectants. I repair fire extinguishers. These gadgets are put in houses for the guard of fire. I also do what we call depressing of pit or latrines, because I found that in most of our primary schools, public primary schools, because of the poor capitation, there is no money that is enough for these schools to come up with the new structures of pit or latrines. So the technology of depressing, it goes down to assist schools to depress the pit or latrines instead of digging new ones. The chemicals I use will depress the matter to a certain level where again it will take for some time before the latrine comes up again. It will fill up.
Okay. Can the same thing happen to septic tanks?
We also, alongside that, we also do the same to the septic tanks.
Okay.
Yeah. So under this information, if you have got anything, any service you may require along the lines I've mentioned, contact the Isaac. I'm thinking in the future I will also be working with him so that once he has built the house, I can also do the other work. But I, yes.
Exactly. So the reason why I said, I just wanted to ask you, mlikuwa mnasema shule jua inatoka east or west?
Jua inatoka east, Ikienda west.
Ikienda? So the sun is going west.
Yes.
But you are lucky.
Yeah.
Millions are going to watch this and possibly kwanza watu wa septic tank wanaweza kutafuta sana.
Yeah. Yeah. Asante.
We will probably link up.
Yeah.
You are my cousin.
Yeah.
Watu lazima wajue tunatoka nyumbani kijiji kimoja.
Yeah. Yeah, asante.
In fact, kule nyumbani tunaitana brothers.
Brothers.
Hii ya .com ndio tunaweka kazi kabisa.
Yeah. Thank you.
So there we go. Let me give you a tour. Pole ku divert kidogo. The reason why we came to him, hata nimempata off guard. Kama amekaa hapa ametulia, ni our sun is already going to the west. Umesema west? Mwalimu?
West.
Oh, so the sun is going west side. So let me give you a tour. I show you what is happening here. Ni waonyeshe tu ile kazi tumekuwa tukifanya. It's a very amazing work. Nisonge karibu hivi to our client, maybe ukipata nguvu tutakuwa tunakufanyia TNG. I think I can give you that quotation because even watu wa rangi kuacha hiyo place hivyo ni kwa sababu we are hoping that our client akipata nguvu tutamfanyia, tutaweka TNG, but that can come later. You know the journey of construction is always expensive, very expensive. Ukiangalia hapa tumemfanyia rough and tough. Wacha nisonge so that you can also see the pattern that is there. The entire house looks like this. Nimesonga karibu ndio muone hiyo pattern vizuri. Hata makucha yangu ni chafu iko hapo. Ayaya. Aya, look. That is how our pattern looks like. That is what has happened on this house, around the house. Rough and tough is always good for your house because inakuanga na it is tough. Na hizi environment zetu, when you use this, inasaidia, ina withstand weather, si ati unapaka rangi na inaanza kung'oka hivi hivi. That is why most people are now going for it. So we have used it and you can see it has really changed our house. Hatujapaka rangi. Let me be specific. Hatujapaka hii nyumba rangi. The rough and tough that we have applied ni plain one. Sasa client akishaamua, Isaac, nataka rangi aina hii. Sasa akishaamua nataka rangi aina hii, sasa ndio tutanunua hiyo rangi na tupake nyumba yote. Akisema nataka white, ninamwambia sasa tununue rangi ya white ya nje. Sasa ndio tu apply the entire house. The reason why I'm saying that, maybe not sure if people will see, but if you look at this here and here, these shades are different. Why? This is plain, rough and tough. So hatujaweka rangi kamili. Sawa sawa. So I want to go in, I give you a tour also. You see skimming. Tumefanya hapa skimming mambo mbaya. Madirisha pia sasa zitakuwa zinapakwa rangi. Pia client ajipange tuweke vioo. Safari ya ujenzi huwa inakuwa na changamoto na inakuwa very expensive. I'm very much sorry if you will start building and encounter what people are encountering. But to our client, one thing that you need to know, your house is slightly big. Nyumba yako ni kubwa kidogo. This is not a normal 3-bedroom house. And I would like people to learn from this, that sometimes when we say the cost of any house depend on those little things, people need to understand why are we saying so. Kwa sababu unapata nyumba ikiwa kubwa, materials zinatumika ni kubwa. Maybe I should go around the house.
Nataka tuanzie hapa na tuende na nyinyi wote. Initially tukianza hii nyumba nilikuwa nachukulia video hapa. This is the now the front side iko hapo, iliingia hivyo. I want to go around muone venye hii nyumba ni kubwa. Pia tusionyeshe client tu hapa mbele na maybe nyuma kazi haijafanyika. Sawa sawa. So come with me, let's see. This is our amazing house. Ndio hiyo, tumepaka rangi, tumeweka tiles tayari. I'm doing this for accountability purposes kwa sababu someone is away and is only sending money to Isaac. So na unajua akikuja lazima aone results, na before akuje lazima tufanye nini? Lazima tuwa haina shida bwana, lazima akuwe anaweza ona. And you know this is just a random video, si hata yeye anaweza ona tuko nyuma ya nyumba saa hii, ndio hiyo. So I'm just walking around the house niwaonyeshe nyumba. You can see how big that house is. Unaona ukiangalia huko mahali ile tangi iko, kukuja huko si mchezo. So tutakuwa tunafanya, Mungu akipenda, tutakuwa tuna client akiwa sawa kimfuko, tutakuja tuweke sasa TNG run around the house, ndio mambo itokee vizuri. Sawa sawa. Let me go. There we go. So I want to go inside niwaonyeshe tu, niwaonyeshe pia nyumba yetu na ndani, because I told my client that we are doing skimming na tupake hii rangi nje. So rangi ya nje anaweza ona imeshaisha, rough and tough ishaekwa. Now we come in skimming. This is pure skimming. Na hizi madirisha pia zitakuwa zinapakwa rangi na milango. I know from tomorrow going ahead itakuwa ina change the entire scope of this house, even the look and everything. So this is our veranda, very amazing. Ceiling is here. Tutakuwa tunafunga taa hapa. Najua client atajiamini tu, tununue taa maridadi tumwekee hapa. And then we come here. This is our sitting room. This is our sitting room. Look at that sitting room. Skimming now done. You know, the first time I was taking a video here, skimming ilikuwa imewekwa tu ni ya juu. So even the client did comment and say how that skimming is. To this one, my brother, I would like you to leave a comment and tell us the house that the other day was dark, how does it look? Now, when someone looks at this house, it's amazing. Look, angalia hiyo, that is the tiles, and then the walls are there. There we go. Look, very amazing. And then the ceiling is there. Sasa hii nyumba, si hata nyinyi wenyewe mnaweza ona this is going to be one of the best houses that we have on our channel. And if we tell you that it was a painful story, just the way we had a painful story in Meru. But one thing that I would also like to tell people is that we can only do away with these painful stories if you trust us. If you don't trust us, it becomes difficult, because anytime we initiate a step, watu wanakuja wanaingilia, wanakuambia hiyo hapana, hiyo hapana, mambo inakuwa ngumu. But when someone has trusted us the way our client has trusted us here, we are able to deliver because we know what we need. Na sisi tunakuambia tu tupatie hii, tupatie hii, and then we eradicate that painful story. Sawa sawa. I said that in Meru, I said that in Juja, I said that, I'm saying that here, and people can really see the results of what we are trying to say. Tunakafanya tu pole pole, lakini mwisho wa siku mtu anafurahia. Ukiangalia nyumba yetu, look at that height. Najua nikisimama hapa, people can see now where the venye hata taa iko. Unaona height niliweka. Unajua nyumba initially ilikuwa fupi sana. Ndio tukaboanisha kila kitu, nikaongeza mawe juu. Hata client akawa anashangaa. But one thing that our client will tell you is that the total cost of doing this, it's always expensive. It's very expensive. Si mchezo, eh? Inakuwa expensive kidogo. Sawa sawa. And I have even promised my skimming guys, because of the good work that they have done na hiyo rangi, nimewambia leo lazima wakule nyama kwa bili yangu. Nikimaliza video nacheza kama mimi hapo, they eat nyama because you can see the kind of work they are doing. As much as mimi ni wakukuja tu kupeana instruction hapa na pale, but they are doing an amazing work. I said and I'll say it again that this sitting room, That dining, ai, hii nayo hii ni noma. Look at that, look at the size of this sitting room. Wacha ni run kutoka hapa so that people can see. There we go. Look. Look. Ndio hiyo hapa. Ndio hiyo hapa. Look. Unaona venye ni tamu. Very amazing. Look at the floor. Tutakuwa tunafanya cleaning mambo yake. Aya, look at the ceiling. The ceiling is there. This sitting room is fire. And for you to believe that I'm trusted by my client, mimi ndio nilinunua hiyo taa. Mimi ndio nilienda nikanunua pale Nairobi, nikaweka kwa gari, nikateremka. It is called trust. If you trust us, we give you the best. Sawa sawa. Then you can see the windows that we did. Please note, I understand we have people who don't like hizi dirisha za grills mingi, but for security purposes, and our client is away, is not in the country, he preferred these windows. Please, if you see these windows are not good to you, wewe tupatie tu zile zenye wewe unataka. Isaac's Insights atakupatia hiyo. Our client gave us this na sisi tulimfanyia, and you can see they are amazing. Kwanza time tunaenda kuweka gun metal yetu, hiyo primer itoke, ndio mtaanza kuona. Sawa sawa. So there we go. This is our dining. So from a spacious sitting room, from a spacious sitting room, sitting room yenye hii ni kubwa ndugu zangu, hii ni kubwa. We go to our dining. Dining ndio hiyo hapo pia, na sisi mimi kama kawaida na kuwekea dirisha ufurahie. Sawa sawa. So dirisha kwanza hapa client, mwanzo tulikuwa na client hapa akaniambia, "Isaac, hizo dirisha acha tu zibaki hivyo." Na mimi nikamwambia, "Ndugu yangu, mimi nataka saidia wewe as much as you are going to pay me money." And this is the first client I ever told this statement, and I know it is one of the statement that I have never, I rarely tell people that I'm here as much as you will pay me for this work, but I'm here for the best interest of your house. I want your house to be practical. Once it's done, mtu akiangalia anakubali. My dear client, look, hapa hakuna stima tumewasha na hakuna mahali ati tumefungulia light kuja ati tu, Look at that lighting in your dining. It is a daytime. Look at the natural light in your sitting room. Now, the sitting room is slightly big. We have a big window, a big window. Na hizo dirisha tulikuwa tunaongeza. Tuko hapa na hii na tuko hapa na hii. So you look at the natural state. Inakuwa tamu zaidi. Na ceiling nayo. Unajua tukisahau pia ku praise hii ceiling, time itawekwa mataa ndio mtaiona vizuri. But it's also amazing. It was well done. And also here. Ndio hiyo hapo imeingia vizuri. Sawa sawa. And then we have our kitchen here. Of course, a corridor is here. Look at our corridor. Look at that corridor. Nani atamani nyumba tamu kama hii? Ndio hiyo. Na tuliweka ceiling pia. I come here. This is our kitchen. Our kitchen iko amazing hapo, tamu sana. Ndio hiyo imeingia hapo vizuri, ceiling yake iko hapo, and of course it's en suite. Iko na pantry, sorry. Iko na pantry hapo. Alafu this is the rear porch. Rear porch ndio hii hapa. Mzee wangu ndio huyo hapo, wale wanapiga kazi hapa. Na rafiki yangu ameamua afuge nywele akuwa anafanyia skimming. Akifika mahali kuna nini anasugua na nywele. Huyu naye anaitwa Libese. Libese, how are you? Now we have our corridor here, of course, and then we have our laundry room, or it can still act as a cloak room. Ndio hiyo hapo imeingia hivyo. And then I come here, kamera yangu inakuwa moto inaweza zima. Let me go fast. Acha nitembee hapa muone. This is the master bedroom. Very spacious. Ukiangalia master bedroom kubwa vizuri, tamu. Tutakuwa tunaweka hapa wardrobe. Mtu ataniuliza mbona hukuweka tiles? Sisi tukiwa tunatengeneza ile mambo yetu, tutakuwa tunaweka boards hapo chini. Sasa no need. Sawa sawa. It's en suite of course. Ukiangalia hapa very amazing. Ndio hiyo imeingiana. Sawa sawa. Our master. There we go. Aya, tukimbie huku tukuje these other bedrooms, this common washroom of course, let me start with that. Ndio hiyo floor traps ndio haziwekwa hapa, tutakuwa tunaweka. Ndio hiyo tunaenda, and then sink.
Iko hapo. And then we come here, tunaingia hapa, very spacious. This is bedroom 1. Naona hiyo lighting inatosha, eh? And then to my friend Justus, this is what I told you that simple gypsum ni unaweka tu bulkhead. So whatever you are seeing is the bulkhead. Sijui kama nikisimama hapa utapata kuona vizuri. I would like you to see. You know this is entirely process of finishing a 3-bedroom house. Sawa sawa. And it's always expensive. Please, if you come in, elewa ni expensive. Ndio is part of that. Look at this other bedroom. Mkiona hizi spacious bedroom zinakuja na cost. And maybe let me use this opportunity to explain. Unaona tiles zinatumika hapa, rangi nini. Kama yako ingetumia 10 boxes, hii inatumia 13 boxes, na hizo zinaongeza pesa. Sawa sawa. Look very amazing. Up to here, I think even if I finish this video from that point, you will all agree with me that we are doing a good work. Now, huyu client, mimi najua hata kama alikuwa analia machozi ile tukianza kubomoanisha mabati, you can imagine mtu amenunua mabati almost 100 za 3 meters za MRM, that is almost 300,000. Ati tunatoa hizo mabati zinatupwa, tunatoa mbao, alafu tunanunua zingine mpya. It is very expensive. It's an expense that we can all avoid if we do construction the right way. Doing right in construction is more important than kufanya. Sasa unajua kama our client here, sasa yeye saa hii anaweza ona kazi. As much as it's away, hii video mimi hakuna kitu naenda kuedit, ni lighting tu naeka tu. Hata vitu mmesikia nikisalimia mtu hiyo sitoi, kwa sababu hata I don't have that time, because I know we need to give our client a raw video so that he gets to understand nyumba yangu inakaa hivi, inakaa hivi. And that is why the last time aliona hii ilikuwa imejikunja, akaniambia Isaac, hiyo kitu ya mlango imekaa vibaya sana. And my team came, wakakuja wakafanya hizo updates. Sawa sawa. So we are on a journey, beautiful journey. To someone, if you look at this, you can see a good work. To our client, if you see this, it's just pure happiness. Juu hata ndugu yangu mimi hii nyumba ingekuwa yangu. Unajua mahali imefika saa hii sasa, tukipaka hizi madirisha, obvious rangi ya madirisha ziko. Zikiweza pakwa rangi vizuri, mnanisikia vizuri? Zikiweza pakwa rangi vizuri, na tuweke kioo, mtu anaishi kwa hii nyumba bila wasiwasi. Hata mimi naishi tu sawa sawa. Lakini sasa imagine hata tujamaliza. Sasa client anafaa tena atafute. Nilisema on a 3 bedroom house ukicheza mambo ya stima utatumia 300,000, and someone was saying like, Isaac, you are lying. Sasa angalia wiring, tumia wire za East African Cable. Wiring peke yake itakuja almost over 160K. Sasa kuja hizi masockets mnaona, enda zinunue. Kama moja inatoka let's say 1000. Ziko ngapi hapa? Sasa tuko na hizi taa pia ziko hapa. Hizi taa mnaona kwa wall hizi. Enda uulize kwa duka. For example, this sitting room, tuseme tumeweka hapo moja, tumeweka another one there, tumeweka hapo na tumeweka hapo, this 1 2 3 4. Zinauzwa almost 5000. Mzuri zinauzwa almost 5000. Na zingine zinaenda up to 12,000. Wewe usifikirie ati zinauzwa 800. Zingine zinaenda mpaka hizo wall bracket, zingine zinaenda mpaka 12,000, zingine hata 20,000. Lakini sasa hapa tumesema 1 2 3 4. So tupige hesabu ya 4. 4 times 5, 20K imeenda tu hapa kwa ukuta. So also we always say that the cost of your house depends on the choices of the material za construction zenye wewe mwenyewe unachagua. Sawa sawa. Good people, I have a lot to say about this house. This is another beautiful story that I'm writing. As much as people may not get it, kwa sababu sasa tulianza, saa hii utamu imeingia. But my dear subscribers like Mary, they know that we did this kutoka chini, haya, kutoka kubomoa na nini na nini na nini mpaka hapa. They understand the journey. Sawa sawa.
Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. And in everything that you do, one thing that I would like you to understand is that God is always there. We need him. Tunataka tu tumweke Mungu mbele, kwa sababu hata pia hii safari ya ujenzi lazima upate Mungu akudirect kwa right person. We have people who are abroad and they are doing projects. Mimi sijui kama client wangu mahali yako analia, but angekuwa analia kufikia saa hii angekuwa ananitumia pesa, kwa sababu ni mimi anatumia pesa ya kununua hizi vitu zote mnaona zikifanyika hapa. So angekuwa analia, hangekuwa hata na nguvu ya kuamka tu aende aeke pesa kwa akaunti yake na anitumie. So it tells you something that if you trust me, I'll give you the best. Ndugu zangu, kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. I know someone will ask me, Isaac, what is the next step on that house? Now the next step is tutakuwa tunafanya fitting ya masockets, zinafaa sasa zikuje pia zifungwe. Zikishamaliza kufungwa tukuje tuende kwa but hizo ni part of some of the things that we need to do, lakini tutakuwa tunafunga hizo, alafu sasa next tunaenda kwa fitting ya milango, cabinets. Hizi milango nafaa tununue tu vitu fulani hapa kando kando, tufunge hizi milango zote zikuwe fitted sawa sawa. Tukishamaliza kuweka hizo milango, cabinets ikiwezekana ziwekwe na jikoni itengenezwe maridadi venye client anataka. Tukitoka hapo nafikiria tutakuwa tunaweka rangi ile ya lala salama. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu, and in everything that you do always put God first. I know nakaa hapa sana because I'm a lover of a spacious sitting room, because this is what determines your house. Wewe usiweke ka sitting room ndogo na uweke bedroom 8, watoto hawatalala kwa hizo bedroom zako 8. Weka spacious sitting room. Thank you so much. God bless you. God bless your families and in everything that you do. Ukumbuke pia Isaac bwana, 0790 93 28 78, 0790 93 28 78. Thank you. God bless you.